Na mimi naitwa Vidox, niko na Shishi Shilole amehudhuria leo kwenye uzinduzi wa EP ya Kani. Dadangu mzima,
Ya, nashukuru Mungu.
umeionaje na umeisikiaje EP?
EP ni nzuri. Of course ina nyimbo nzuri zilizoenda shule. Nyimbo nzuri sana. Nimefurahia hata uwepo wa hapa. Na deco, mandhari ni mazuri pia.
Ipi ni favorite song yako kwenye EP?
Hiyo inaimba.
Huyo hapo huyo.
Huyo hapo huyo. Nampenda. Yule pale yule. Nampenda. Nyimbo nzuri. Of course nyimbo zake zote nzuri.
Okay. Ulipata nafasi ya kwenda kutambulisha pale na ulikuwa na Baba Levo namba 4.
Nyimbo namba 4.
Ile na yenyewe umeisikiaje?
Nyimbo nzuri japokuwa imeimba Kiingereza sana, lakini nyimbo nzuri sana kwa kweli. Amejitahidi, tumpe sifa zake kijana wa watu. Ni mara ya kwanza kuona akifanya app nzuri. Na ametambulika kwenye jamii. Afanya vizuri, mimi binafsi nakubali. Yeah.
Miongoni mwa jambo makubwa ni wewe kusema pale tayari ni mjamzito. Najua hilo litapiga sana kelele. Ni kweli ulikuwa unamaanisha ama ni ulikuwa tu unajaribu kuwafurahisha watu kupitia ndugu yako Baba Levo?
Nimemfurahisha tu Baba Levo. Maana kila siku anatamani mimi nipate mimba. Ndio hivyo. Mwambie avumilie na yeye naye. Si mimi bado mapema napambana. You know what? Yaani mimba is not just like ni upepo. Yaani lazima na mimi pia nitumize behind my nani, wewe tulia ya.
Kwa changamoto ni bado wewe hujatulia.
Natafuta sana maisha, that why. Yeah. Akili yangu inawaza sana hela.
Lakini mshamwona daktari labda hata anasemaje?
Amesema unawezekana tena nitazaa mapacha mara 3. Nimeogopa. Kaniambia Shishi ana uwezo wa kuzaa mapacha mara 3. Kwa anavyoangalia, nikasema huyu daktari ataniua.
Lakini kwa sasa hivi hauna mimba.
Sina.
Sawa, najua mashabiki wako wataipokea kwa tofauti, labda ulikuwa na lolote la kuambia.
My sister.
Ameniandikia nyimbo mpya.
Kayumba anakupa credit dada yako, umemwandikia ngoma mpya.
Yes bro.
Kwanza kabla sijampa credit, ni msanii ambaye nampenda na anafanya vizuri.
Bonge la dude.
Ana nyimbo kali, sema tu Watanzania wanatakiwa wamzingatie sana. To be honest, the coming big artist wa kiume ni huyu. Anafanya vizuri. Nyimbo zake ni nzuri. Unajua mimi naipenda hii, bomba bomba.
Bomba
Ukiacha na bomba kuna ile nyimbo nimekuzoea,
Ila mazoea na wanaume.
Yana yote.
Kiukweli yeah, kiukweli kuna muda nasikilizaga tu mwenyewe anipigia simu, mdogo wangu ngoma yako kali sana, isikiliza hapa.
That's the song I love it. Yeah, anafanya vizuri.
So na appreciate sana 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 dadangu. Sana sana.
Nikuambie kitu. Mungu atakubariki. Na kwa sababu anafanya vizuri na anafanya nyimbo ambazo tradition, yani tuseme Tanzania inataka nyimbo hizo, atafanikiwa. Anafanya nyimbo nzuri, kwa mfano kama Bomba, Mama, Nimekuzoea. Mimi naipenda Nimekuzoea.
Zoea.
Ila mazoea na wanaume naofia. The song of, yani ngoma kali sana.
Basi basi basi, ongea sana, ongea
Mtandaoni wameanza kuandika sasa hivi ya kwamba Kayumba kachangamka kachangamka.
Acha achangamke, anatakiwa kuchangamka by the way.
Hakuwa hivi. Ukimwona kwenye mambo ya kiki vipi?
Sidhani, lakini bado kijana na wakati wa kufanya vyote. Ila anaweza kufanya chochote. Yeah, mimi naona bado ni mdogo, anaweza kufanya chochote.
Yeah.
Na yani muda wake unamruhusu huyu mtoto.
Na mkiona chochote nafanya, najua ushauri kutoka dada.
Bado mimi namuona. By the way, he's doing good, nampenda.
Sawa, mimi namaliza kucha vipi au ndo kupika Shishi?
Yeah.
Jamani, ulikuwa unakuja kwenye event.
Zinatoka. Ni ngoja ngoja ngoja, zoom cameraman. Sina kucha ila nina kucha zangu tu OG, ila rangi ndo zimetoka. Mimi nashika sana maji. Napika. Ni mama. Ukiacha tu mama, mimi ni mama lishe. Naipenda kazi yangu. Napika vitu ambacho ni very natural. Yani I don't care by the way.
Lakini usikuwa unakuja kwenye event kama hii kubwa.
Video. Wateja wangu ni wakubwa kuliko events. Nakupenda.
Asante, mimi pia usiku mwema.